Naitwa Ngalama Mapena, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya Monduli. Kilichotokea leo, tumeitiwa kikao kwamba tusikilize, tumeletewa hoja kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya kwa ajili ya utekelezaji, lakini baadaye tukaomba hoja kwamba iahirishwe kwa sababu muda tumechelewa, tusikilize hoja binafsi au hoja ya wajumbe kwamba hatuna imani na katibu. Katibu wetu amekuwa akikanyaga kanuni kwa muda mrefu na anatutambia kwamba hatuwezi kufanya lolote. Atakayeweza kumtoa labda familia ya Lowassa au familia ya Sokoine. Hakuna mwingine anayeweza kutoa katika wilaya ya Monduli. Kwa hiyo baada ya hapo wajumbe wakaridhia ajenda, tukajadili, tukaridhia kwamba hatutafanya kazi naye kwa sababu tumeshalalamika ngazi za juu hatujajibiwa. Tumelalamika Mtuambo alipokuja mwenezi wa chama taifa Bwana Makala akatuambia ataenda kufanyia kazi, hajafanyiwa kazi. Baadaye ikaja serikali za mitaa, Rukia akafanya anavyotaka, amechagua watu wanaotaka yeye, sio anaotakiwa na wananchi, maelekezo ya mbunge. Kwa hiyo tukasema hatutafanya naye kazi kwa sababu kwa afya ya Chama cha Mapinduzi huyu katibu hatufai tena wilaya Monduli. Kwa hiyo tunaomba Chama cha Mapinduzi mkoa au taifa watuondolee. Na bahati nzuri naye amesema hatuhitaji tena na sisi hatumuhitaji. Kwa hiyo tunaomba aondoke, aletwe mwingine kwa afya ya Chama cha Mapinduzi wilaya Monduli. Karibu wajumbe wote, asilimia 90 ya wajumbe wamemkataa. Na tumemkataa kwa muda mrefu, na tumeazimia kwamba kikao chochote cha halmashauri kuu hatutafanya naye tena. Tukija kama yeye ndio ipo, hatuingii ndani. Na tumeazimia makatibu wote na wenyeviti wa kata wote wasimpokee tena katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Akienda kata yoyote asipokelewe. Hichi ndicho tulichoazimia. Na wajumbe pia waliridhia kwamba wafunge ofisi. Lakini mimi ningewashauri kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni wasikivu na inawajali wanachama na inaheshimu maamuzi ya halmashauri kuu, tusifunge leo ofisi, tusubiri maamuzi kutoa juu. Asipohamishwa tukirudi tena kikao kingine, kama yupo tufunge ofisi na tutaingia kwenye vikao vyovyote mpaka aondoke wilaya.
Naitwa Rukia Omari, ni katibu wa CCM wa wilaya ya Monduli. Nina mwaka wa 3 sasa. Kilichotokea leo ndani ya kikao, huu ni mwendelezo wa wagombea ubunge ambao katika wilaya yangu wapo watu ambao wanafanya kampeni za wazi na watu wao ni viongozi wa kiwilaya. Yupo mwenyekiti wa chama ambaye anataka ubunge na anafanya kampeni, lakini yupo na mwenyekiti wa halmashauri ambaye anataka ubunge pia anafanya kampeni. Hali iliyotokea leo ni kikao ambacho kimefanywa maandalizi ya kutosha kwa kuwapa watu fedha ili waje wasimamie msimamo kwamba tumtaki katibu. Lakini tukiwa kwenye kikao hakuna hoja yoyote ya msingi ambayo wameitoa kwamba katibu una 1, 2, 3, zaidi ya kusema sisi hatumtaki katibu, hatuna imani naye. Nikikwambia nimefika hapa tarehe 1 mwezi wa 6 2022, haikuonekana kama nina wagombea, lakini inatambulika leo kama nina wagombea. Nasemekana nina wagombea, ni mgombea ambaye wanamsema ni mbunge aliyopo madarakani kwa nafasi yake. Mbunge aliyopo madarakani ni Fred Lowassa. Wanachohitaji wanasiasa hawa ambao kwa sasa wanautaka huo ubunge ni kwamba nimshughulikie mbunge kwa wanavyotaka wao, kwa maelekezo yao. Ni nje ya katiba na kanuni yetu ya chama, sababu tayari tuna mbunge yupo madarakani. Mimi sababu ya changamoto zote hizi, mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa halmashauri ndio walioandaa hili zoezi, kwa sababu mwenyekiti wa chama mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 2024 alikwenda Mfereji kwenda kufanya kampeni. Nikamwambia mwenyekiti tunampokea kesho katibu mkuu. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi hapa Makuyuni, lakini mwenzangu huko Mfereji, hii inaharibu. Na ni kweli alikuwa akifanya kampeni. Lakini mnamo tarehe 25 mwezi wa 6 alikuwa Engaruka. Ndio siku ambayo mimi nilifua na mama yangu. Mwenyekiti akiwa anafanya kampeni. Kwa hiyo ninapomrudisha na kumwambia mwenyekiti unakosea, na kuwa natafuta shida kwa maana naonekana namzuia. Wakati huo sio utaratibu wetu. Lakini tarehe 24 mwezi wa 9 2024 alikwenda kwenye boma ya mwenyekiti wa kata ya Isilalei, alikwenda kufanya kampeni. Kwa hiyo kuna kampeni zinazoendelea. Lakini hivyo hivyo mwenyekiti wetu wa halmashauri tarehe 31 mwezi wa 8 mida ya saa 1 alikuwa anafanya kampeni za wazi kwenye kata ya Selela. Ninapowapigia simu kuwarudisha na kuwa changamoto kuonekana kwamba nawabana, lakini kwa mujibu wa utaratibu aliopo madarakani kwa sasa aachwe atimize wajibu wake. Shamba letu la chama ambalo mimi ujio wangu nimeweza kulitengenezea hati, limepata hati na sisi tuna akaunti ambayo inaingia hiyo fedha.
Wala haipiti mkononi mwangu wala haikai mkononi mwangu. Tuna akaunti ya makusanyo ndio ambayo inakwenda. Lakini hilo wanalolisema kwamba kuna hilo shamba, hilo shamba liko kwenye kata ya Loksale, lakini kwa mgawanyo wa kata likaja likakutikana liko Lemoti, na katibu husika wa kata alikuwa anadaiwa karibu milioni 2 nzima ambayo alitakiwa arudishe ili uwekwe mfumo aweze kupata na yeye asilimia angalau kidogo kwenye lile shamba, utaratibu ambao nimeukuta kabla mimi sijaja. Mimi nipo kwa utaratibu wa chama na kanuni za utumishi zipo ambazo mimi ndizo nazo zinazoniongoza. Mimi nimeteuliwa, mimi sikujachaguliwa. Kwa hiyo kama nimeteuliwa, mwajili wangu ndio mwenye jukumu la kuweza kunipa barua na kwenda sehemu nyingine. Sisi kama watumishi hatuchagui sehemu ya kwenda. Unapopelekwa popote unakwenda na unafanya kazi. Lakini swala la kusema siwahitaji, waliponiambia kwamba sisi hatukuhitaji, mimi nilitikia sawa, kwa sababu nina sehemu ya kwenda kwa kupelekwa na mwajiri, sio sehemu ya kwenda kwa kuchagua mwenyewe.